Mambo mawili. Jambo la kwanza, mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari na mambo, kuna mambo mengi, sio bandari tu. Mikataba midogo midogo ya kuendesha bandari zingine kama Dar es Salaam, Chakwinkwi hapa, Kemondo Bay, Bukoba, Nansio, Tanga, wapi itakapokwisha. Sasa hiyo mikataba ni ya muda gani? Mungu anajua, kwa sababu mkataba wa Samia unasema hiyo mikataba ni siri. Kwa wewe na mimi hatutajua. Mnanielewa? Kwa likitokea mikataba hiyo ambayo hatujui itakuwa ya muda gani, ikiisha yote ndio DP World wataondoka. Hilo ni la kwanza. La pili, mkataba huu unasema kwamba utakoma endapo shughuli zinazotekelezwa kwenye mkataba zitakapoisha. Shughuli zenyewe nimesema kujenga, kuboresha, kuendesha na kusimamia bandari. Hizi bandari zetu zilijengwa na Wajerumani. Zote zilijengwa na Wajerumani. Waingereza walikuja wakaboresha, Nyerere akaingia baada ya Waingereza akaboresha, Mwinyi akaboresha, Mkapa akaboresha, Kikwete akaboresha, Magufuli akaboresha. Miaka zaidi ya 100 imepita tuna bandari hizi. Zitaisha kuboreshwa lini? Nyie mnafikiri tutaacha hizi bandari zitaisha kuboreshwa lini ili zirudi mikononi mwetu? Labda maji yakikauka.
Tunamuomba Mungu
Maji yakikauka hakuna bandari. Kwa hiyo hutakuwa na cha kuendesha. Sawa sawa. Ndivyo unavyosema huu mkataba. Ndio maana watu wanasema ni mkataba wa milele. Wapole zaidi wanasema mkataba usiokuwa na ukomo. Hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema hauna ukomo. Kila mwenye akili amesema huu mkataba ni wa hovyo. Waliohongwa na wamehongwa kweli na wanahongwa kweli, na tutaona mambo ya ajabu. Sasa hao waliohongwa ndio wanaosema huu mkataba uko sawa sawa, na hao pengine ambao wananufaika nao. Watu wanasema bandari zimeuzwa. Zingeuzwa mkataba ungesema na pengine ungeonyesha bei. Hakuna bei. Hakuna bei. Wengine wanasema umekodishwa. Wewe unaweza ukakodi nyumba kwa mkataba usiokuwa na ukomo. Unaweza ukakodisha nyumba kwa mkataba usiosema utalipwa kodi kila mwezi kiasi gani. Mkataba huu hausemi tumekodisha kwa pesa kiasi gani. Hausemi. Kwa hatujauza kwa sababu mkataba hausemi. Hatujakodisha kwa sababu mkataba hausemi tumekodisha. Sasa tumefanya nini? Tumegawa. Tumegawa bure. Tumegawa bure. Na sasa tumegawa bure kwa sababu gani? Ukigawa bure hautaonyesha umelipwa hela, au sio? Mkataba huu hauonyeshi tumelipwa hela yoyote. Hauonyeshi tutalipwa hela yoyote. Biashara ya bandari ni biashara yenye pesa nyingi. Muulizeni Nazir Karamagi wa kwenu. Ndio wa CCM wenzake walimkabidhi bandari na kampuni yake ya TICS. Tengeneza hela kweli kweli. Ni biashara yenye faida kweli kweli. Mkataba huu hauonyeshi kwenye hii faida tutapata kiasi gani. Hauonyeshi. Biashara ya watu watapeleka mamizigo, watalipa mapesa yatakuwa mengi. Hauonyeshi mgao wetu ni kiasi gani. Mnanielewa watu wa Muleba?
Tunakupata, tunakupata baba.
Wanasema oh, ajira, ajira. Mkataba huu hapa. We, kuna wasomi hapa. Kama kuna mtu anaweza kuniambia ajira zilizotajwa hapo, aonyeshe. Huu hapa. Hakuna neno hata moja la ajira zitakuwa ngapi. Hakuna. Sasa hivi nyie mnaamini watu wa Muleba, huyu mama wanapenda tumuite mama, nyie mnafikiri huyu mama ameonyeshwa kitu gani? Amepewa kitu gani ambacho hakijasemwa humu mpaka akubali haya maneno? Nyie mnafikiriaje? Hebu niambieni kina mama, nyie mnafikiri kitu gani kimefanyika ambacho hakiandikiki?
Nasiri.
Hiyo rushwa ni ya aina gani? Kwa sababu mtu mwenye akili hawezi akakubali maneno haya. Kichaa tu ndio atakubali. Magufuli alisema ni kichaa anayeweza kukubali mkataba wa China wa miaka 99. Huu usiokuwa na muda, huu wa milele. Huyu aliyeupitisha ana akili ya aina gani? Kama ana akili timamu, amelambishwa nini? Na amesaini mwenyewe. Mikataba huwa wanasaini mawaziri. Mimi haya mambo ya mikataba nayafahamu kweli kweli, na yameniletea shida sana. Mwisho karibu nife. Mikataba yote ya nchi hii ambayo nimewahi kuiona mimi, na ni mingi, huwa wanasaini mawaziri. Kwenye huu unasema hivi, kuna maneno hapa yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuamuru na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ukiwa Dodoma Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano makubaliano yanayohusu ushirikiano wa uchumi, ushirikiano wa kiuchumi wa uendelezaji, uboreshaji, uendeshaji na usimamizi wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Imesainiwa Dodoma, Tanzania tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Na amesaini sahihi ndefu na maneno yanasema pale, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mawaziri, tafuta mikataba yetu yote, utaona mkono wa Mkapa, wa Kikwete. Magufuli nimesema haya mambo hayakuwa ya kwake. Marais huwa hawasaini kwa sababu rais anahitaji kulindwa. Likiharibika jambo kwenye mkataba, kikinuka, rais aweze kusema waziri ndio alikosea, sio mie, walinishauri vibaya. Ndio maana marais huwa hawasaini, wanapata kitu Waingereza wanaita plausible deniability, ile kukana kwenye akili. Sasa mimi hata sijaona. Ukiangalia mkataba una saini ya waziri. Hapa rais ameanguka yeye, na anamwambia waziri, na kuagiza na nakupa mamlaka ukasaini. Dhambi hii ni ya Mbarawa? Thubutu, thubutu. Mara wanasema oh, mwanasheria mkuu kapitisha. Kuna sahihi ya mwanasheria mkuu humu? Kuna ya Rais Samia. Na mara ya mwisho yeye hakuwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu nilisoma naye anaitwa Feleshi. Amejifunga, ameingia mkenge. Anatokaje? Anatokaje?
Ndio maana anawaandamanisha kina Wasira na uzee wao, anawaandamanisha nchi nzima, wanautetea. Wanatembea nchi nzima, sasa mkataba uko sawa, uko sawa. Wanamshambulia mama kwa sababu ni Muislamu. Nyie watu wa Muleba, amesaini hii kwa sababu ni Muislamu. Kuna Uislamu hapa? Sheikh, kuna Uislamu hapa? Wanataka kuingiza mambo ya dini ili tusizungumze, ili tusimseme, ili tuseme alivyotukosea, na ametukosea kweli kweli. Hii habari ya udini ni ajenda tu ya kukwepesha hoja, na tusikubali kukwepeshewa hoja. Tumwambie mama, si nataka tumuite mama, mwambie mama, kama unatupenda sisi wanao, turudishie ya kwetu. Hupeleki mambo ya kwetu kwa jirani. Jirani mwenyewe yuko Uarabuni. Hata ungesema Zambia afadhali, Dubai. Tumwambie salama yako, turudishie cha kwetu. Sasa nimesema fikirieni ndugu zangu, hii ambayo waliingia kina Mkapa na Kikwete imetugharimu, na hizi ni za 2010, za toka 2017, trilioni 3 na ushee. Tukienda na huu wa bandari zote nchi nzima, mnafikiri tutakuwa salama kiasi gani? Tutakuwa salama kiasi gani? Siku tukiamka tukasema hatutaki kusikia cha Dubai Port, tukachukua kwa nguvu, tutapelekwa mahakamani. Mnafikiri tutalipishwa kiasi gani kwa uchafu huu? Hebu niambie, hao wanajeshi wetu hao, hivi tutapitisha kitu gani cha kijeshi hao Waarabu wasikione?
Hapo sasa. Labda tuwape.
Tutapitisha vingapi vya siri za nchi, siri za chumbani wasikijue? Na hili swali watujibu wanajeshi wetu wote, majenerali wetu wa majeshi na wa usalama wa taifa na mapolisi, tuambieni tuna siri gani tena hapa? Unakabidhi bandari zote. Tumeachiwa, mkataba unasema mamlaka ya bandari itahangaika na feri ile Kigamboni nani na pale kwenye majahazi ya samaki pale soko la samaki. Hiyo ndio himaya ya TPA. Kuna akili? Niambieni, kuna akili? Wanaoshabikia wana akili? Tutakuwa na akili kunyamaza? Tutakuwa ni taifa la watu wa aina gani? Milioni 60 tukinyamazia haya. Kwa hiyo tusinyamaze na tusikubali maneno maneno ya kijinga. Oh, wanashambuliwa kwa sababu ni Muislamu. Mimi nilianza na Mkapa. Niligombana na Mkapa kwenye madini, akanifungulia kesi na mtoto wa Profesa Tibaijuka Rugemeleza Nshala, si mnamfahamu Rugemeleza? Si hapo Mhutwe kwa hapo Rugemeleza Tibaijuka, mama Tibaijuka ni mama yake mdogo. Fanya naye kazi, tumepambana kwenye madini na Mkapa, tumekamatwa, tumefunguliwa kesi ya uhaini. Mimi nimelala ndani mkesha wa Krismasi 2002. Na Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mie na kama Nshala.
Hatukuogopa kumsema. Amekuja Kikwete na mawizi wake ya Tegeta Escrow, tulimnyamazia. Hatukuambiwa oh, mnamshambulia kwa sababu ni Muislamu, mshambulia kwa sababu mawizi wake. Amekuja Magufuli, hakusaini mikataba kweli, lakini alifanya mambo mengi ya hovyo ya kinyama, kuua watu, kuchukua mali za nchi kama za kwake na kuzipeleka Chato. Tulimsema, hatukuambiwa mnamsema kwa sababu ni Mkatoliki. Anakuja huyu anagawa bandari zetu, tunamsema watu za mnaleta udini. Udini. Walienda kushauriana msikitini wayafanya haya. Haya ni maamuzi ya msikiti haya. Kuna maamuzi ya msikiti hapa? Alishauriana na imamu gani? Ili tuelewe ya kidini, watuambie alishauriana na shekhe gani kupitisha ushenzi huu? Wasituletee hoja za ajabu ajabu.